0 jioni kabisa. Kwanza ilikuwa na pressure kiasi gani?
Pesa haikuwepo kwa sababu tulijua tu watakufa dakika yoyote na muda wowote. Hao walikuwa ni lazima ingia, wameshaingia machinjioni, walikuwa kufa ni lazima. Na ile pale ilikuwa ni muda tu. Muda wa kufa ulikuwa muda umefika, umefika muda wamekufa.
Lakini ilikuwa ngumu sana.
Alikuwa hakuna kigumu, hakuna kitu kigumu, mkate mbele ya chai huyu mgumu. Wale walikuwa kufa ni lazima. Wale walikuwa kupona hawezi kupona. Japo tunajua KMC walitumwa na Yanga kuja kutuharibia uwanja. Tunajua uwanja KMC wanatumwa, wanatumika. Sisi tunafahamu hilo. Lakini sasa hakuna jinsi. Sisi tutaendelea kuwapiga tu.
Kwa namna gani umeridhishwa na kiwango cha timu yako kwenye 90 za mchezo wa leo?
Timu iko vizuri. Timu ni nzuri, timu iko vizuri, hatuna shaka lolote. Na sisi tunasema ubingwa hatumwachii mtu. Na bingwa yote ndio inakuwa kama hivi. Yani bingwa ndio inakuwa kama
Hadi refa
sasa kama mtu kacheza rafu kashika, wewe sio penati.
sema penalti zimekuwa nyingi sana.
Sio watu wamecheza rafu. Watu wamecheza rafu, watu kacheza rafu weki penati. Hata kama refa angekuwa engineer asingeweka penati. Ally Kamwe ndio refa penati haweki. Wewe ndio refa uweki penati. Hii ndio Simba, hii ni bingwa na mwaka huu Simba ni bingwa.
Wanasema kuna mazingira mnatengenezewa.
Hakuna mazingira ya kutengenezewa. Huu ni timu bingwa, timu bingwa inashinda kwa dakika zozote na muda wowote, timu bingwa inashinda. Na nasema vipi refa hata akae nani pale Engineer Hersi au JSM mwenyewe tajiri. Lakini sio tajiri kumshinda Mohamed. Mohamed ndio tajiri mkubwa duniani Tanzania. Mohamed Dewji tajiri kubwa. Mtu mwenye hela nyingi Tanzania, Mohamed Dewji ametuletea furaha. Ametuletea furaha, tunashukuru.
Hii ndio mnataka kusema ni kwamba.